Ikiwa ni usiku wa 24, hali si ya kawaida nchini Iran, katika mji wa Qaem Sahel na maeneo mengine mengi, wananchi hawalali majumbani mwao, badala yake wanajitokeza mitaani kwa makundi makubwa, wakionyesha mshikamano wao kwa wanajeshi waliopo vitani. Ni usiku wenye sauti za kelele, nyimbo za uzalendo na kauli nzito. Wananchi wanatoa ujumbe mmoja ulio wazi: hawataki maridhiano.
یا علی مدد، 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 یا علی مدد. زمان بر سر جنگ است.
Kwao hii si tena suala la mazungumzo, ni suala la kusimama pamoja mpaka mwisho. Wengine wanapiga kelele wakisema, ama ushindi ama kifo pamoja. Hii inaonyesha kiwango kikubwa cha msimamo na hisia kali za kizalendo zinazoendelea kuongezeka. Lakini hali hii pia ina upande mwingine. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, Iran imekuwa ikishuhudia mikusanyiko ya usiku mara kwa mara, lakini mara nyingi imekuwa ikihusisha maandamano ya kupinga serikali, huku watu wakipaza sauti dhidi ya viongozi wao au hali ya maisha. Hivyo basi, matukio kama haya yanaweza kuwa na tafsiri tofauti. Wapo wanaounga mkono, wapo wanaopinga, lakini katika kipindi hiki wote wameonyesha umoja. Lakini kwa usiku huu wa Qaem Sahel, ujumbe unaotawala ni mmoja tu: tuko pamoja na wanajeshi wetu, haturudi nyuma. Hii ni Iran ya leo, nchi iliyojaa hisia kali, mgawanyiko wa mitazamo na wananchi walioamua kusimama kwa kile wanachokiamini.
یا علی مدد، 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 یا علی مدد. زمان بر سر جنگ است یا علی، زمان بر سر جنگ است، به روی شان تفنگ است یا علی، مدد ز غیر تو ننگ است یا علی مدد، مدد ز غیر تو ننگ است. دست بالا. یا علی مدد، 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 یا علی. با عشق و اعتقاد بگو یا